Nikipata fursa ya dakika mbili tatu au ziada, hupenda kuongea machache. Naamini ninayoongea yana msaada mkubwa kwa jamii. Ni wito wangu uliokuwa endelevu, tutumie muda mwingi kutafuta suluhisho la matatizo yanayotukabili. Tutumie muda mwingi kufikiria ni namna gani tunatatua matatizo yanayotukabili kwa mmoja mmoja, kwenye familia, lakini vile vile kwenye taifa letu. Hili ni jambo muhimu sana. Nimeanza hivyo kwa sababu kuu mbili. Gharama za matibabu kila kukicha zinakuwa kubwa sana, na kila kukicha matatizo yanazidi kuwa mengi sana. Ni vyema ukatumia nafasi uliokuwa nayo ukatafakari kwa kina kabla ya kufanya unachotaka kufanya, ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza baada ya kufanya. Kwa sababu T.R. Msigwa anazungumzia sana matatizo ya maradhi na dawa ya 4A9. Ujumbe wangu kwa ndugu zangu, aidha wanawake au wanaume, unapotaka kuanzisha uhusiano au safari ya mahusiano na mwenza, jitahidi sana kujua historia yake, jitahidi sana kujua afya yake. Itasaidia kuepuka na matatizo yanayoweza kukusumbua katika maisha yako, katika safari ya maisha yako. Kujua unachofanya ni nzuri zaidi kuliko kujuta baada ya kushindwa kujua unachofanya. Leo ni watu wengi sana, asilimia kubwa wameingia kwenye madhara na matatizo kwa sababu ya kuto kuwajua vilivyo wenza wao, na hatimaye wamekuwa na masononoko, yani na kusononeka na kujuta kwa sababu tu hakumjua ipasavyo mwenza wake. Hii ni nukta muhimu sana. Tudhibiti hisia zetu, tuweze kuchunguza kwa kina tunachotaka kufanya ili kuepuka madhara ya kutodhibiti hisia zetu katika safari ya maisha. Kutotafakari kwa kina namna gani unakabiliana na changamoto kwa kuzitafutia jawabu, kama una mwanamke au una mwanaume, inaweza ikakufanya ukaona njia pekee ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na ukaenda kuangamia kwa sababu ya kukimbia tatizo. Tatizo huwa halikimbiwi. Tatizo unajifunza namna gani ya kukabiliana nalo. Upeo wako ukiwa ni mdogo, jua kukabiliana na tatizo hilo. Waulize wenye upeo zaidi yako ili wakupe maarifa na mbinu ili uweze kutatua tatizo lako. Na sio kila mtu ana uwezo wa kutatua tatizo lako. Hapana. Nitatoa kisa kidogo sana ambacho nimehadisiwa na rafiki yangu ambaye kila dakika analia baada ya maswahibu yaliyomkuta katika safari yake ya maisha. Alikuwa na mahusiano na kijana ambaye amemwandaa kwa muda mrefu. Alimtoa katika upiga debe na tabia ya kuvuta unga, akamwandaa vizuri ili aje kuwa mumewe kwa kumtibisha na kumwandaa kimasomo. Kijana yule akamuoa mama yule na akaweza kuishi naye, na hatimaye mwanamke akamtafutia kazi ya ualimu na akawa mwalimu mkuu pale Morogoro. Maisha yao yakaenda, lakini mwanaume yule akasahau au akashawishika kwa lugha nyingine kuanza mahusiano mapya na mtu mwingine. Mahusiano yale yakaendelea, hakuna siri, mapenzi hayana siri, ikavuja habari ile, watu wakamweleza dada yule, dada yule akahamaki sana, akafuatilia, akagundua mumewe ana mahusiano na mtu mwingine sehemu nyingine. Akaenda kufanya fujo ya hali ya juu, Akifikiri alivyomtoa yule mwanaume kwenye unga, kwenye kupiga debe, kumwandaa mpaka akawa mumewe, na mumewe alivyombadilika, akaona njia pekee ni kutafuta mahusiano mapya na mtu mwingine. Haya maneno amenihadisia huku machozi yakimtoka. Wakati anatoka Dar es Salaam, anatoka Morogoro kuja Dar es Salaam kupumzika siku hizi za Ijumaa, kwa maana apumzika Jumamosi na Jumapili, akakutana na mwanaume mwingine. Mwanaume yule akasoma saikolojia ya mwenzake, akagundua wakaanza mazungumzo. Mazungumzo yale yakawapelekea kufikia sehemu wakaanza mahusiano. Mwanamke yule alianza mahusiano na mwanaume yule aliyokutana naye kwenye basi pasipo kujua afya yake. Hatimaye akagundua kuwa mwanaume yule ameathirika. Tatizo ni nini? Ni kushindwa kudhibiti hisia yake, kushindwa kutatua matatizo yalijitokeza kwenye ndoa yake. Akaona njia pekee ni kuchepuka. Alivyochepuka, kwa sababu alikuwa na msongo wa mawazo, hakuwa na uwezo mzuri wa kutafakari kwa kina yule mwanaume aliyokuwa naye, hatimaye ameangamia, kwa maana ameanza kupata maradhi yamempelekea kila wakati analia, kila wakati anajuta kwa kile alichokifanya. Nukta hapa ni mbili. Nukta ya kwanza, tudhibiti hisia zetu hata kama tuna changamoto katika safari ya maisha yetu. Nukta ya pili, sio kila mtu anaweza akawa ni mshauri mzuri, au sio kila mtu anayekuita kushauri anaweza akawa ni mzuri katika ushauri. Na mzee wangu Mufti Simba, Mungu amweke mahala pema, aliwahi kuniambia sio kila wito mzuri unatija kwako, au sio kila wito mzuri uufate. Hapana, tafakari kwa kina, kwa nini anakuita. Hili ni jambo zuri sana, linaweza likakusaidia na ukaondokana na maswahibu ambayo yanaweza akajitokeza katika safari yako ya maisha. Leo uone tatizo linavyozidi kuwa kubwa katika nchi za Afrika. Leo kupima kiwango cha virusi kinacholeta ukimwi takriban ni miezi 6 mpaka mwaka, mpaka mwaka na miezi miwili mitatu. Wakati mwingine ni bora mganga wa kienyeji atakufariji unapokwenda kwake, atakwambia bwana, kifungo kimeondoka ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili. Wewe ambao unatumia dawa katika utaratibu unaoamini ni wa kisayansi, unatumia dawa mwaka mzima pasipo kujua dawa ile imekuletea faida gani